Naam, barabara kabisa. Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai Jumapili yako imekuwa njema kama yangu ilivyo. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo Jumapili. Mimi ni wako Isha Chidzuga. Kama ilivyo desturi, kila siku ya Jumapili kuanzia mwendo wa saa 12:30 na kuandalia makala maalum ama sehemu yetu maalum ya spoti katika Utesi Ugani, ambapo wanahabari wenzangu Hassan Juma na timu nzima ya spoti wanahakikisha kwamba wanapokea mambo yalivyokuwa wiki nzima na hii leo katika safu ya spoti kutoka humu nchini hadi mataifa ya kigeni. Vile vile Jumapili hii tuko na mambo spesheli, Jicho Pevu inarudi. Haya yote ni kuanzia mwendo wa saa 1 hivi na dakika 10, kwa hivyo usibanduke. Lakini kwanza wanahabari wenzangu mchana kutwa wa leo wamehakikisha kwamba wanapokea taarifa zetu kwa ukamilifu ifikapo mwendo wa saa 1 kamili. Miongoni mwa taarifa hizo ni kwamba mmiliki wa basi la City to City lilohusika kwenye ajali huko Narok akamatwa. Mashahidi wawili wajiondoa kwenye kesi inayomkabili William Ruto katika mahakama ya ICC, huku Sang akifanyiwa maombi maalum. Na maafisa wa polisi wanachunguza tukio la wizi katika benki ya Barclays tawi la Kawangware. Na hii leo tunakufichulia sakata ya watu kutoweka na kisha kuuawa kwa madai ya kuhusishwa na ugaidi. Na mnatabiri kutakuwa na taarifa mufti kabisa katika makala yetu ya kila wiki ya Uchanjaa. Leo tunaangazia uga wa Wembley ambao ni miongoni mwa nyuga zinazosifika zaidi ulimwenguni.
Uga wa Wembley almaarufu kama The New Wembley ni uchanjaa wenye umaarufu mkubwa duniani ulioko mjini London, Uingereza. Uga huu ulifunguliwa rasmi mwaka 2007 na baada ya kujengwa na ukarabatiwa upya katika makalio ya uga wa zamani wa Wembley uliojengwa mwaka 1923. Kabla ya kufanyia ukarabati, uga wa Wembley ulijulikana kama uga wa Empire, huku wengi wakiitania na kuipa jina The Twin Towers katika miaka ya awali. Uga huu uliandaa michuano tofauti tofauti na unakumbuka haswa kwa kuandaa michuano ya Olimpiki mwaka 1948.
They're away, and in slow motion, Blankers Koen moves into the lead. On the left, Dorothy Manley challenges strongly.
Uga wa Wembley uliojengwa mwaka 1923 ulibomolewa kuanzia Disemba mwaka 2000, huku wadau kadhaa wakikasirishwa na ubomozi huo wa maeneo yaliyodhaniwa kuiweka hadhi ya nchi yao. Baada ya kubomolewa, ujenzi wa uchanjao uliogharimu takriban dola bilioni 1.97 ukaanza kwa ujenzi wa upinde wenye urefu wa mita 134 ulio na urefu wa mita 317 kutoka upande mmoja hadi mwingine. Upinde huu ndio unaoshikilia paa katika uga wa Wembley ulio na uzito wa tani 7,000. Ujenzi wa Wembley ukafuata huku ukikumbwa na changamoto si haba na kisha kukamilika rasmi mwezi wa Machi tarehe 9 mwaka 2007. Uchanja huu ambao uko katika nafasi ya pili kwa ukubwa nyuma ya Camp Nou katika bara Europa unao uwezo wa kukimu watu zaidi ya 90,000. Ujenzi wa Wembley uliwashirikisha wafanyikazi 3,500 na ulijengwa kwa umbo la bakuli lenye mzunguko wa urefu wa kilomita 1. Uga huu umejengwa kwa ustadi wa hali ya juu na kuzingatia mahitaji ya mashabiki tofauti tofauti. Katika maeneo ya Wembley kuna vyoo 2618, vyumba 47 vya kukodi kwa misingi ya biashara tofauti, kambarau ama ukipenda lifts 26 na sehemu za burudani ikiwa vilabu 34. Kila shabiki anayeingia katika uga wa Wembley anaruhusiwa kuketi katika kiti aliyopewa pekee na haruhusiwi kubadilisha pahala pake pa kuketi bila idhini. Ikiwa hatayazingatia hayo, atatozwa faini ama kuhukumiwa kifungo. Moses Wahisi, Utesi Ugani.
Duniani, Kenya ni miongoni mwa mataifa bora yaliyoonyesha uweledi katika ulingo wa riadha. Hata hivyo, katika mashindano ya riadha ya dunia ambapo Kenya ilimaliza ya 4, kulikuwa na wale waliochangia kwa timu hii kutamba licha ya kutoangaziwa sana na vyombo vya habari. Haya hapa makala ya nyuma ya pazia.
Kila mwanariadha anahitajika kuwa katika hali nzuri ya afya, sio tu kupitia umbo lake kwa ujumla, ila pia misuli lazima iwe katika hali nzuri. Wakati wa mashindano ya riadha ya dunia jijini Moscow nchini Urusi, runinga ya KTN ilikutana na mtaalamu wa kusisimua misuli wa timu ya riadha ya Kenya, Victor Kariakim.
These soft tissue manipulations that's normally done for sportsmen and women. In fact, the main aim for it is to try to flush out the lactic acid.
Anatuelezea kuwa kila analofanya humsaidia mwanariadha tofauti kulingana na umbo lake na urefu.
Like today, maybe you do many kilometers, you find that the following day you feel some pain. That's the lactic acid. So when we do like this, we flush it back, and also we check on the athletes, this part, one part, but on the other side, we also try to see some injuries they have sustained, those micro injuries that you cannot see with your eyes. And also we do manipulations, also to align the joints, and also to like those who are tall, you find that some of their muscles, they try to tighten, so we try to loosen them out.
Kuna baadhi ya mafuta ambayo yanaweza kutumiwa katika shughuli hii, lakini yeye hupendelea mafuta ya taa.
We have like glycerin, which is used, but you find it's a bit thick, so you find that the friction is high. And we have other liniments, but now we don't use liniments because most of them have chemicals like drugs. That if you use it, the whole body of an athlete, you end up like giving an overdose of that drug.
Bila shaka sasa wafahamu chanzo cha wanariadha wetu kushamiri kwenye mashindano ya riadha ya dunia. Victor Ugale, KTN Moscow nchini Urusi.
Naam, mwamuzi wa soka ama refa Mark Clattenburg alijikuta pabaya baada ya kufika uwanjani bila kadi yoyote mfukoni. Dozidozi imepigia mbizi mchuano ulioangazia na ni yapi alilazimika kufanya huku akikosa kadi za kumlisha mchezaji aliyemkwatua mwenzake.
Mark Clattenburg ni mwamuzi mwenye tajriba na haiba ya hali ya juu, lakini siku za hivi punde amewashangaza wengi kwa matukio yasiyokuwa ya kawaida. Najua wengi wenu mnamkumbuka sana alipohusika kwenye sakata ya ubaguzi wa rangi dhidi ya kiungo wa timu ya Chelsea na timu ya taifa la Nigeria John Obi Mikel. Tarehe 13 mwezi Aprili mwaka huu, Clattenburg aliwashangaza wengi alipofika uwanjani bila kadi mfukoni wakati wa mechi ya ligi ya Premier baina ya Liverpool na Reading. Labeka. Hali hii ilibainika kunako dakika 51 kipindi cha pili wakati beki wa Reading Dan Cothiere alipomcheza ngware mshambulizi wa Liverpool Daniel Sturridge. Baada ya kupuliza kipenga cha madhambi, Clattenburg alitafuta kadi ya manjano kwenye mifuko yake yote bila mafanikio. Hali hii ilimlazimu azime kadi kutoka kwa fourth official kabla ya kumwadhibu Dan Cothiere. Baadaye ilibainika kuwa Clattenburg alikuwa amezisahau kadi hizo kwenye vyumba vya kubadilisha nguo wakati wa mapumziko. Kesho yake kila jarida nchini England lilikuwa na kichwa mkongwe Mark Clattenburg asahau silaha muhimu. Kwingineko, aliyekuwa kipa wa timu ya taifa ya soka ya Uingereza na timu ya Stoke City Jack Robinson alikuwa akinywa bakuli la uji wa mchele kabla ya kila mechi, akiamini kuwa huenda litamwondolea mikosi, nuksi na balaa. Siku moja ambayo aliingia uwanjani kabla ya kunywa uji huo, alifungwa jumla ya magoli 11. Alipoulizwa kilichotokea, Robinson alisema kuwa aliviona vimulimuli kila alipovamiwa langoni. Steven Mukangai, Dozidozi za Utesi Ugani.
Naam, ito umbea wa spoti huo, umbea tu. Naam, je, wajua kwamba babe katika safu za riadha ya mbio fupi Usain Bolt ana utajiri wa kiasi gani? Kando na mahanjam yake mwanzo na mwisho wa riadha zozote zile, Usain Bolt ni mojawapo ya wachezaji wanaolipwa donge nono. Katika makala yetu ya Ngwenje tunamwangazia mwanariadha huyo.
Usain Bolt anajulikana kama gwiji katika safu ya riadha ulimwenguni na wengi wanamfahamu kama binadamu aliye na kasi mno. Jina lake kamili likiwa ni Usain Saint Leo Bolt, ni Mjamaika aliyezaliwa tarehe 21 Agosti mwaka 1986. Bolt mwenye uzani wa kilo 94 ndiye mtu wa kwanza kushikilia rekodi katika mbio za mita 100 na mita 200 kwa wakati mmoja. Isitoshe, Saint Leo Ama ukipenda Bolt ndiye bingwa Olimpiki katika vitengo hivyo na yuko katika kumbukumbu za historia kwa kuwa binadamu wa kwanza kushinda medali 6 katika Olimpiki na bingwa wa dunia mara 4. Bolt yuko katika orodha ya wanaspoti 100 tajiri zaidi duniani. Katika orodha ya wanaspoti wanalipwa fedha nyingi zaidi, mchezaji wa golf Tiger Woods anaongoza orodha hii huku akilipwa zaidi ya bilioni 6.8 pesa za Kenya katika mchuano mmoja. Roger Federer ambaye pia anapokea zaidi ya bilioni 6 katika mchuano mmoja ni wa pili, watatu ni Kobe Bryant na LeBron James akiwa katika nafasi ya 4. Usain Bolt anashikilia nafasi ya 40 huku akiwa anapokea dola milioni 24, hii ikiwa ni zaidi ya bilioni 2.1 pesa za Kenya. Bolt hupokea ridhaa, udhamini na pesa zaidi ili kushiriki katika awamu ya riadha. Baadhi ya kampuni zinazomlipa Bolt ridhaa ni kampuni ya Puma inayolipa dola milioni 9 kila mwaka, pamoja na Samsung na vile vile kampuni ya Comcast. Huku akiwa anapenda kasi, Bolt anamiliki magari kadhaa katika karakana yake ya magari ikiwemo Ferrari F430 Spider, Ferrari California Model, Ferrari 458 Italis pamoja na Nissan GTR aliyopewa na kampuni ya Nissan. Huku ndoto yake kuu ikiwa ni kuichezea timu ya mabingwa ya Manchester United kandanda, Bolt anapenda kusikiza mziki aina ya reggae na pia mara kwa mara yeye hujitumbuiza na densi. Hata hivyo, Usain St. Leo Bolt hujihusisha na shughuli kadha wa kadha za kusaidia umma, haswa ikiwa ni katika nyanja ya elimu na afya. Moses Sohisi, Utesi Ugani.
Naam, msimamizi wangu Okedi anasema Usain Bolt hajui kusakata. Utaweza. Roger Milla alitamba sana duniani kwa ukwasi wake enzi zake, huku akisaidia timu ya Cameroon kutamba katika soka licha ya umri wake wa miaka 42. Milla anakumbukwa kwa kupachika mabao 4 pale Cameroon alipokuwa timu ya kwanza Afrika kufika katika robo fainali katika dimba la dunia.
Cameroon. Place would erupt if they manage to get a goal, and they do. A famous old wiggle of Roger Milla. He's been on the field, what, a couple of minutes. And he's enlightened.
You'll probably see Cameroon just fire and fire away because that's what they have to do. Like right now, this is Roger Milla. He's right in and he scores! What a story! He just came on and the 42-year-old Milla scores!
This guy is absolutely astounding. His first touch of the ball. Number 9, Roger Milla dribbles in the penalty area, just came on at the
Naam, naarifiwa kwamba baada ya kupata ushindi huo kibao fulani kilitungwa kwa heshima yake kikiitwa Roger Milla. Natumai nilikuwa nikikisikia tu sikujua kwa nini, lakini sasa angalau nimeweza kujua kwa nini kibao hicho cha Kilingala kiliweza kutungwa. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika taarifa zetu za KTN leo Jumapili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni mambo ya spoti, awamu ya pili ni yale makuu yaliyojiri hii leo kutoka humu nchini, maeneo mbalimbali ambapo wanahabari wenzangu wamehakikisha kwamba unayapokea hii leo bila kupitwa na lolote lile. Miongoni mwa taarifa hizo ni kwamba mmiliki wa basi la City to City lilohusika kwenye ajali huko Narok akamatwa. Mashahidi wawili wajiondoa kwenye kesi inayomkabili William Ruto katika mahakama ya ICC, huku Sang akifanyiwa maombi maalum. Na maafisa wa polisi wanachunguza tukio la wizi katika benki ya Barclays tawi la Kawangware. Na hii leo tunakufichulia sakata ya watu kutoweka na kisha kuuawa kwa madai ya kuhusishwa na ugaidi. Na makala haya Jicho Pevu yanaitwa Wagigisi wa mauaji yatakuja kwa muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza katika taarifa zetu kuu.
Mashahidi wengine wawili wamejiondoa katika kesi za mahakamani katika mahakama ya jinai dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Kujiondoa kwa mashahidi hao ni pigo kubwa kwa mahakama ya ICC, hasa ikizingatiwa kuwa kesi zao zitasikizwa tarehe 10 mwezi huu. Huku hayo yakijiri, mahakama imesema itafanya mawasiliano kwa njia ya video ya moja kwa moja kwa mshukiwa wake Rais Uhuru Kenyatta siku ya Ijumaa kugusia masuala ya jinsi matayarisho ya kesi dhidi yake yatakavyofanyika.
Mashahidi katika kesi za ICC dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang wamejiondoa kwa kesi hiyo kupitia wakili Christopher Mitei. Mmoja wa shahidi hao anasema kuwa haya yamesababishwa na kusukumwa na familia yake kujiondoa, na vile vile kesi hiyo imekuwa ikimkera kifikra. Vile vile mashahidi hao wamemtumia ujumbe mwendeshaji mashtaka wa mahakama ya jinai ya ICC wakisema kuwa hawatashiriki kutoa ushahidi kwa kesi hizo. Akitoa ushahidi wake, mmoja wa mashahidi alisema kuwa wakati wa machafuko ya uchaguzi ya mwaka 2007 alikuwa akifanya kazi ya kuwashauri walioathiriwa na vurugu hizo katika kambi ya wakimbizi eneo la Bonde la Ufa. Shahidi wa pili alikuwa akifanya kazi katika kituo cha redio cha KAS. Vilevile alisema alihofia maisha yake ndiposa akachukua uamuzi huo. Haya yanajiri siku moja tu kabla ya mahakama hiyo ya jinai kutoa ujumbe kuwa itafanya mawasiliano kwa njia ya video kwa mmoja wa mshukiwa wake Rais Uhuru Kenyatta siku ya Ijumaa. Ingawa Rais Kenyatta halazimiki kuhudhuria kusikizwa kwa kesi yake nchini Uholanzi, mkutano huo unanuia kugusia masuala ya jinsi ya matayarisho ya kesi dhidi yake itakayofanyika tarehe 12 Novemba. Rais Kenyatta atawakilishwa na mawakili Stephen Cake na Gillian Higgins, huku jaji wa mahakama hiyo ya ICC Kuniko Ozaki akiendeleza kesi hiyo na majaji wenzake Robert Fremr na Chile Eboe-Osuji. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Mmiliki wa basi la kampuni ya mabasi ya City to City, ambapo moja wa basi lake lilihusika katika ajali iliyotokea katika barabara ya Mai Mahiu kuelekea Narok na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 41, alijiwasilisha katika kituo cha polisi cha Muthaiga mapema hii leo. Na kama anavyoarifu mwanahabari Hussein Mohamed, uchunguzi zaidi unaendelea ili kubaini chanzo cha ajali hiyo.
Juma hili tu ambapo watu 42 wamepoteza maisha yao kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Ntulele kwenye barabara kuu ya Narok kuelekea Mai Mahiu, ajali ambayo iliibua maswali chungu nzima kuhusu kampuni iliyohusika kwa jina City to City, kampuni ambayo sasa mmoja wa wamiliki wake Sheikh Mohamed Nur aliweza kufika katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Hii inafuatia agizo la kamanda wa trafiki Samuel Kimaru la kutaka kushikwa kwa magari yote ya kampuni hiyo.
We have known the driver. His name is Steve Sola Mutia. He's a resident of Mwingi.
Swala la iwapo magari hayo yana leseni ya kusafiri hadi maeneo ya Homa Bay pia ameibua maswali katika uchunguzi ambao wanatarajiwa kubaini chanzo cha ajali.
The pattern of proof lies on him to prove that he was really licensed to go to Homa Bay, which has not been able to produce the document.
They have detained all our buses operating in our primary route of Garissa. Those buses had nothing to do with the incident. Most of those buses had luggage and parcels and the stuffs of our customers, of which most of those stuffs were perishable. Customers are now demanding their luggage.
Kwa muda wa wiki mbili, zaidi ya watu 1000 wamefikishwa mahakamani katika mojawapo ya njia za kukabiliana na ongezeko la ajali za barabarani humo nchini. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Tukielekea Kawangware, benki moja Barclays katika eneo la Kawangware ilivamiwa mapema asubuhi ya leo na majambazi walioiba shilingi 330,000 masaa ya asubuhi ya leo. Maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria katika maeneo hayo waliwakamata watu wawili kwa gari, watu ambao wanadaiwa kuhusika katika njama ya kupanga wizi huo. Lakini baada ya polisi kufika katika benki hiyo, walipata mitungi minne ya gesi ambayo ilitumiwa kuvunja milango na mahala pasiri ambapo pesa zinawekwa. Hata hivyo, polisi wanazidi kuangalia picha za CCTV kusaidia katika uchunguzi zaidi wa tukio hilo.
Baadhi ya viongozi kutoka magharibi mwa Kenya sasa wanaandaa mikakati ya ushirikiano utakaopelekea kujiandaa vyema kwa uchaguzi wa mwaka 2017. Wakizungumza katika kaunti ya Kakamega, viongozi hao wakiongozwa na aliyekuwa spika wa bunge Kenneth Marende walisema kuwa wataangazia zaidi mbinu za kuimarisha idadi ya wapiga kura hususan kutoka kanda ya magharibi mwa Kenya.
Ni mkutano wa kisiasa uliowaleta pamoja viongozi na wasomi kutoka magharibi mwa Kenya ili kujadili mkakati wa kura za urais mwaka 2017.
Siasa ni rasilimali, na tukianza kujipanga saa hii watatuogopa, watakuja kuongea na sisi. Lakini kama bado tumesambaratika, tunasema mimi sielewi.
Huku uchaguzi mkuu ukiwa zaidi ya miaka 4 ijayo, viongozi hao walisema maandalizi ya sasa yataiweka sehemu ya magharibi mwa Kenya katika ramani ya siasa ya kitaifa mwaka 2017.
You professionals, you should form a secretariat, and perhaps that secretariat unite with some of us, and then we move the bus forward.
Viongozi hao waliapa kuwashinikiza wenyeji kujisajili kitaifa ili waweze kupata kadi za kura pia.
Get identity cards and let us encourage our people to register as voters. And finally, they should go and vote.
This country is pegged to ethnicity. No way out Katolori. That is why it is reflected in our national constitution.
Mkutano huo unakuja wakati jamii ya magharibi mwa Kenya ikisemekana kugawanyika katika matabaka yao. Alimanzu, KTN Jumapili, Nairobi.
Maafisa wa KWS wamewakamata wawindaji haramu 6 ambao wanadaiwa wamekuwa wakiwasaka kwa muda mrefu. Maafisa hao walipata mitego 125 iliyokuwa ikitumiwa na wawindaji haramu kuwanasa wanyama. Aidha, walipatikana na kilo 40 za nyama ya twiga. Kaimu mkurugenzi wa mbuga ya wanyama pori ya Tsavo Robert O'Brien alisema kuwa wamefanikiwa kuwanasa wawindaji haramu 73 kwa muda wa miezi miwili ambayo imepita. O'Brien anasema kuwa visa vya uwindaji haramu kwa ajili ya wanyama vimeongezeka na sasa ni changamoto kubwa kwa maafisa hao. Naam, Rais mstaafu Daniel Arap Moi sasa anawataka waumini wa kanisa la Korino kuhakikisha kwamba wametilia mkazo swala la watoto wao kupata elimu katika shule humu nchini. Kulingana na rais, anasema dhehebu hili halijatilia mkazo swala la watoto wao kupata masomo, swala ambalo kwa kisheria na katiba ni muhimu nchini. Rais alisema haya wakati alipopokea waumini wa kanisa hilo walipokuwa wamemtembelea ili kutoa shukrani kwake baada ya kuhimiza serikali kutoa ondoa katika orodha ya kanisa nchini.
Thank you, sir. Thank you. I finished my primary school level because of the milk you provided for this country.
Now you have money. You have money. Educated. And key to almost everything is to be educated. And that's why you do the best you can to send children to school. That's very important. Then thereafter, they will help themselves and they will help you in turn.
Kwa hivyo tunamshukuru sana, na hiyo ndio jambo moja ambayo imetufanya tuje hapa siku ya leo kumwambia asante.